Kwako Allah, wewe mwingi wa rehma ya Allah, tena ni mkarimu kwa watu wema, ile siku ya malipo ya Allah. Twakuomba kwako ya Allah, kwa baraka zako ya Allah, twakuomba kwako ya Allah, kwa huruma zako ya Allah, twaomba duniani utupe mema, tutangulize akhera ya Allah, tujalie ucha Mungu, kauli njema, tuwe na mwisho mwema ya Allah. Twakuomba kwako.
Kwa majina naitwa Alei Abed Salum Al-Habsi. Mimi kama msimamizi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuwezesha hili jambo la msikiti. Pili, nawashukuru wahisani wetu ambao ni Taqwa Foundation iliyoko Omani kwa kuweza kufanikisha ujenzi wa jengo zuri sana la kisasa la nyumba ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa Mungu awalipe kila la heri, na kama wana maradhi inshallah msikiti uwe sababu ya wao kuponywa maradhi yao inshallah.
Siku moja nilikuwa Bukoba, Mr. Alex alinipigia simu majira ya saa mbili mbili hivi. Akaniambia, "Bwana Ali, habari yako vipi? Bwana, nasikia unajenga sana misikiti. Sasa mimi nataka kujenga msikiti hapa shuleni, nitafutie wafadhili." Basi pale pale nikampigia ndugu yangu Ali Maharuki wa Kabanga, naye nafikiri hajafika ila familia yake iko hapa. Akaniambia, "Bana, yuko shemeji yangu yuko kwenye taasisi ya Taqwa, nitakuunganisha." Kwa hiyo akaniunganisha na alhamdulillah Sheikh Saidi amefika hapa zaidi ya mara tatu, hii labda ya nne, na hii inaonyesha kama sauti yangu itafika Omani, ami yangu ni mfano sana wa kusimamia mambo haya, hataki mchezo mchezo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi Mr. Alex alivyoniambia nikampata Ami Saidi, akaja hapa akaona, ndio msikiti umfanikiwa. Kwa hiyo mimi sehemu changu hicho kidogo sana ndio nilifanya katika historia.
Ndugu zangu, hii ni ndoto kubwa ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Ninamshukuru kwa dhati kabisa huyu mfadhili ambaye amejitoa kwa ajili ya kusimika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ninasema asante sana. Ninatoa shukrani pia kwa viongozi mbalimbali wa taasisi hii, mlezi wa wanafunzi, viongozi wa shule, pia maalimu. Yeye nadhani ameshatoa vizazi vingi sana katika hii shule na Rocken Hill pia. Lakini pia ninapenda pia kutoa shukrani zangu kwa viongozi wa kiwilaya, kimkoa ambao wamekuwa nasi katika hatua hii. Ndugu zangu tuliopo mahali hapa, sisi sote tuko safarini, na safari hii inatuhitaji tufanye kitu ambacho ndicho nimekuwa nikikifanya na nimekuwa na ndoto ya kitu hicho. Mimi binafsi katika shule hii kuna jambo ambalo nadhani hata wanafunzi wamepiga makofi, ambalo liliniruhusu na kunisukuma kuruhusu kitu hiki. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kutoa fursa ya kipekee ya uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu. Pamoja na kwamba tulikuwa tujafikia level hii, lakini wanafunzi tumekuwa tukipambana, wanapata fursa ya kuabudu.
Napenda kumpongeza mkurugenzi mkuu wa Anderlek, bwana yetu, ndugu yetu Bwana Kazimir. Kwa kweli nakupongeza sana. Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kukufanyia wepesi katika shughuli zako. Kwa moyo wako mzuri uliokuwa nao wa kulea vijana wetu. Kwa sababu malezi ya vijana kama ambavyo nitakavyoelezea kwa kifupi baadaye, lazima yawe kwa nyanja zote, ndio tutapata vijana waliokuwa bora. Kwa kweli tunakupongeza sana, tunakushukuru na tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa niaba ya Waislamu wa Kahama, taasisi ya Taqwa.
Pamoja na wakurugenzi wake wote ambao wameelekeza juhudi zao, nguvu zao katika kuhakikisha mahala hapa panapatikana msikiti. Ila pia tunamshukuru ndugu yetu Bwana Alei kwa ishara nzuri ambayo aliyoionyesha kwa hawa mabwana, kwa sababu yeye ndio aliyewanyoshea kidole na kuambia jamani, tumeombwa sehemu fulani mje msaidie. Kwa hiyo na yeye ana fungu lake, lakini pia taasisi yetu ya Taqwa pamoja na wakurugenzi wake na wenyewe wana malipo yao makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Said tunawashukuru sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini pia tunawaombeni muendelee kutusaidia katika wilaya yetu ya Kahama. Bado tunahitaji misikiti, bado tunahitaji madrasa, bado tunahitaji maendeleo makubwa katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amfanyie wepesi katika shughuli zake, amkuzie watoto wake makuzi yaliyokuwa mema, na amfanyie mambo makubwa zaidi ya haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu ambao wamejenga jambo hili, wamejenga msikiti huu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awajalie afya njema. Lakini pia na mwenzao ambao ni mgonjwa, kiongozi wetu Sheikh nani ile mgonjwa, sawa sawa. Unajua wakati mwingine yale mapenzi yale na raha imezidi. Inshallah Mungu ampe afya njema, amjalie umri mrefu, amjalie kheri na baraka katika maisha yake, na azidi kumfanyia wepesi na sahal inshallah. Baada ya hapo nadhani sasa bado hatua ya mwisho pale tukamalizia tuingie msikitini inshallah.
Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar!
Kuwepo hapa kwa ufunguzi rasmi wa msikiti huu, na nashukuru kwa halaiki iliyokuwa imehudhuria leo hapa, mashallah, kama tulivyokuwa tunategemea. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nashukuru viongozi waliotayarisha matayarisho haya. Naona matayarisho mazuri sana. Pili, kwa hiyo Ameali hapa, Ameali alihimiza mchango wa 100,000 moja kwa kila mzazi. Mie ni mzazi lakini bila kuwa na mtoto hapa shuleni. Kwa hiyo naanza mimi kujitolea 600,000 katika michango ya kufundisha, kwa sababu elimu ndiyo maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Saidi Juma Saidi. Kwa huduma hii ya kujengewa msikiti na Attaqwa Foundation, kwetu sisi hapa kwa kweli tumejisikia furaha kweli kweli. Tumejisikia jambo la furaha kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo katika mashule mengine wanakosa, lakini sisi alhamdulillah tumepewa fursa kama hii. Vile vile pia kwa wenzangu wamekuwa na furaha kweli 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 kweli, na kwa kujenga msikiti huu kweli wamejihisi ni watu wazuri kweli kweli, na wanakuwa na furaha kubwa kweli.
Naitwa Ahlam Ali Hemed. Sisi kama wanafunzi wa Kiislamu tunajisikia vizuri sana kwa sababu tumejengewa msikiti na tunaweza kuswali vizuri katika mazingira yaliyo na utulivu, na pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Attaqwa kwa kutujengea msikiti mzuri. Kabla hatujajengewa msikiti tulikuwa tunasalia katika darasa.
Kwanza nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo kubwa kama hili. Kwa jina naitwa Rashad Muhammad. Mimi ni mwalimu mlezi wa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo katika changamoto ambazo tulikumbana nazo ndogo ni sehemu ya kufanya ibada kwa uhuru.
Ingawa shule imetoa fursa kufanya ibada, kwa sababu katika sehemu ambazo zina uhuru wa kuabudu ni shule hii. Kwa hiyo tokea hapo awali tulikuwa tunaabudu vizuri tu, isipokuwa sasa kulikuwa na tatizo la sehemu ya kuweza kufanya ibada kama hii. Tulikuwa tunabanana katika chumba cha darasa. Sasa hivi tumepata msikiti mzuri kama huu wenye nafasi kubwa ambayo tunaweza tukasali kwa raha, kwa amani, kwa utulivu. Zaidi ya hayo ni kwamba hata majirani waruhusiwa kwamba wanaweza kaja kuswali hapa. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa. Kwa kweli ni furaha kubwa kuwa na tunashukuru sana taasisi ya Taqwa kwa uamuzi wao kuja kutufanyia jambo kama hili, na kumshukuru sana vile vile mkurugenzi wa shule kwa juhudi alizotoa kabisa na kutoa sehemu kama hii ili kuwa na jambo kama hili. Kwa kweli mwitiko ni mkubwa sana. Hatusemi kwamba umeongezeka sana kwa sababu idadi ni ile ile. Walikuwa wanafanya ibada kipindi kile, ingawa walikuwa wanafanya katika kwa dhiki kidogo, lakini kwa sasa hivi mwamko upo zaidi na wanafurahi sana na wanakuja muda wote wa kuja kuswali, wanakuja pamoja za swala, wanajaa kwenye msikiti. Kwa hiyo alhamdulillah ni